Mvunjia heshima kwa kiasi kikubwa, kwa sababu huyu hakuwa old version. Huyu alikuwa na uwezo wa kudefense vizuri, lakini alikuwa anapanda mbele na alikuwa ni very skillful defensive midfielder. Yani katika wale viungo wazuiaji ambao miguuni walikuwa ni wepesi, Makelele pia alikuwa ni mmoja wapo. Sasa turudi katika Sadio Kanoute na nikirifaa na statement ya Hashimu Ibwe ya kusema kwamba huyu ni mchezaji ambaye alikuwa anastahili kucheza Azam. Kwa nilivyomuelewa Hashimu Ibwe, Sadio Kanoute alichokimaanisha, Sadio Kanoute akiwa Simba alikuwa anazionyesha quality za mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa katika kikosi cha Azam. Hiyo ndio statement ya Hashimu Ibwe inavyojieleza. Na wao kumpata sasa hivi, maana yake ile ndoto imetimia ambayo, na hawajachelewa.
Na hawajachelewa.
Ndoto imetimia, wamempata mchezaji akiwa bado yupo katika soka la ngazi ya juu barani Afrika, katoka Simba Sports Club kaelekea JS Kabylie ya Algeria, bila shaka timu ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Algeria.
JS Kabylie.
Na Algeria ni taifa ambalo ligi yake, ligi kuu, ni moja ya ligi tano bora za Afrika. Kwa hiyo wanampata Sadio Kanoute ambaye bado level ya kiwango chake itakuwa ni ile ile ambayo aliondoka akiwa katika kikosi cha Simba Sports Club, ama inaweza ikawa imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Yote kwa yote, bado kocha wa Azam Florent Ibenge anampata mchezaji sahihi katika wakati sahihi, lakini pia nafasi ambayo anampatia mchezaji huyu kucheza katika kikosi hiko ya nafasi ya kiungo cha kuzuia ni nafasi sahihi kulingana na namna ambavyo Azam watauanza msimu ujao. Ni muda mrefu umepita, ya mafanikio yamekuwa yakiwakimbia Azam katika swala la makombe makubwa ya ndani, lakini pia mipango yao kwa mataifa imekuwa ikipata ukakasi mara kwa mara kulingana na mipango yao ambayo wanaipanga na aina ya wachezaji ambao wanawasajili. Quality ya Sadio Kanoute katika nafasi ya kiungo cha kuzuia ilikuwa inahudumiwa vizuri na James Akaminko kwa kipindi cha miaka kadhaa hapa hivi karibuni. Lakini alikuwa akipambana na wachezaji wenye kiwango cha juu zaidi yake, ilikuwa ni changamoto, na bahati mbaya hakukuwa na mchezaji mwingine ambaye angeweza kusaidiana naye katika hayo majukumu na kuweza kuyatimiza vyema na kuifanya Azam iwe timu tishio. Hapa karibuni akaja kuibuka kijana Adolf Mtasigwa ambaye yeye alikuja kutuonyesha ubora tofauti. Alikuwa na uwezo wa kuzuia katika nafasi ambazo Azam walikuwa wanaacha mapengo makubwa, anaweza kukava vizuri maeneo ya pembeni, central areas vyema kabisa, lakini pia alikuwa na uwezo wa kusogea mbele na kufanya mashambulizi.